Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza kuomba msamaha kwa mkuu wa usalama wa taifa kwa kuweza kuchafuliwa kupitia app yake, na anadai kwamba binafsi yeye hakufanya hivyo, bali aliyefanya hivyo ni mtu mmoja developer ambaye alikuwa anafanya naye kazi kutoka nchini Tanzania. Anasema kwamba Mange Kimambi huyo mtu ndo aliweza kuingia kwenye app na kuwa amefanya hayo yote, akaposti taarifa za uongo kuhusiana na mkuu wa usalama wa taifa. By the way ni kwamba story inaanzia huku mbali sana. Story inaanzia kwenye Mange Kimambi baada ya kutoa taarifa kwamba kuna one of Tanzanian developer wake ndo ameweza kuingia kwenye system na akadelete, akafuta backups pamoja na server, unaona, na anasema kwamba hakuwa haka, lakini ni mfanyakazi wake ambaye alimwamini na akampa access ya kuingia kwenye app na kila kitu, unaona. So akasema kwamba hakuwa haka yeyote yule, ila tu ni alikuwa ni inside, kulikuwa na inside job, yani ni mtu niliyemwamini na kumpa access ndo alidelete kila kitu. Baada ya sisi kurudi online tu aliingia kwenye account yangu ya AWS na kufuta backups pamoja na akadelete mpaka server. So hakuwa haka, alikuwa ni one of my Tanzanian developer, which is why asikutaka kudili na Tanzanian developer kwa sababu wa Tanzania si waaminifu, lakini nyie mlilazimishaga sana kwamba weka na developer wa kibongo. Anasema bora tu ningebaki na wahindi wangu. Unaona. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja hapa na kumposti mkuu wa usalama wa taifa, alafu nakuja na kusema kwamba guys, hiyo screenshot inayotembea kuwa nilimposti mkuu wa usalama na kumtukana sio kweli. Aliyehaki app yangu pia alihaki hapa akamposti baba wa watu. Alafu hata sikujua maana hiyo posti mimi tu sijai kwamba maana hiyo posti mimi tu sijaiona. Mtu kafanya kunitumia hiyo posti sasa hivi. Anasema kama kweli ilipostiwa kwenye page yangu basi ilikuwa ni haka. Anasema kwamba nguvu ya kumtukana mkuu wa usalama wa taifa naitolea wapi mimi? Jamani, mbona mnataka kunidhalilisha, kuniharibia wakati niko poa na serikali yangu? Mkoje lakini? Akaja akasema kwamba no, anasema kwamba pole sana kwa gadhaa ulioipata leo. Anasema mimi mwanao siwezi kukutukana hivyo kabisa mzee wangu. Unaona? Sasa comment amefungia, hakuruhusu kwa sababu watu tena tunajua wangeanza kumchamba na nini kwamba wewe unajifanyaga mjanja sijui nini, unajua zile. So amefungia comment watu wasiongee chochote kile. So app jamani haitakuwepo na haka ndo anasema hivyo kwamba bwana alianza mpaka kuposti sasa vitu vya kuzalilisha watu. Unaona? Kuzalilisha watu. So watu wakaamini kwamba ni Mange Kimambi kwa sababu tunafahamu yeye ndo mmiliki wa ile app na yeye ndo kila taarifa ambayo inakuja kwa watu, manake tunaamini inatoka kwake. Unaona, tunaamini inatoka kwake. So hapa anasema kwamba dali, alhamdulillah, mwezi mtukufu ushaingia, ubuyu huo tutalia iftari. Anasema acha watu tufunge kwa amani bwana. Huyo mwingine anasema kwamba pole sana, ila tutapumzika Ramadhani hii maana tungeshinda njaa tu. Umbea wenye chumvi ni vigumu na vindimu kukosa ni shughuli bwana. Lazima tu mtu angefungua hiyo app. Kwa sababu kwamba hapa umesema hakuwa haka. Tutakutunzia hii screenshot dada Mange. Anasema ulikosea strategy asubuhi sana, application ikawa personal page. Anasema mtu anatukanwa personally. Anasema kwamba mdogo wetu Rehema Rioka naye kaharibu keria, kwamba kaharibu keria kabla hata hajaanza keria yenyewe.
Maisha haya jamani. Kwa sababu kwamba jamani mimi nimedownload jana tu na sijaifaidi kwa umbea wowote ile, kwa umbea wowote ule, lakini tayari imeshatembea. Kwa sababu kwamba safi sana wahuni, yani hapo wahuni wote peponi, mmeweza kukomesha huyu mdada. Kwa sababu kwamba mzee, mwezi mtukufu huu una utukufu wake, vitu vya kijinga kama hivi vinakufaga vyenyewe mpaka mwezi upite. Mungu ni mkubwa. Kwa sababu kwamba hii ya kusema mtapata free baada ya mwezi mmoja, mimi sikubali. Kwa sababu kwamba wamepita nayo wahuni, kwamba wamepita nayo inatakiwa tukushtaki. Umepita na hela zetu na huduma hatupati. Sema tu hii ni Tanzania, ila unatakiwa uburuzwe mahakamani haki, kwamba maana haki zote zimehifadhiwa. Mwingine sasa kwamba isee, kwa namna ya app yako ilivyo na inavyoendelea, ulikosa sana kudili na ndugu zako. Kwamba ulikosea sana kudili na ndugu zako wa Bongo na kuwa expose wafanyakazi wako, maana du ni balaa. Kwa sababu kwamba poleni mwaya ndio pole mwaya ndio kazi na changamoto zake. Anasema kwamba bora hizi wiki mbili tatu Waislamu itakuwa kwao vizuri sana. Japo mwingine akaja akasema kwamba nenda deep katika hiyo situation, inaonekana ni developer wa huku, but how is kwamba how easier afute mpaka kwenye server. Anasema how easier to do that. Anasema no one behind that. Anasema how do you know kama alilazimishwa na aina fulani ya watu ili some information za watu zisiwepo, na hatari sana hiyo, mpaka backups. Angalia vizuri, inawezekana kuna watu wameendelea kujishughulisha kupitia watu aisee. Anasema mtazamo wangu huo, Bongo yote yanawezekana, kwamba inawezekana kuna watu wameendelea kushughulikia kwamba lakini kuonyesha kwamba inawezekana kuna watu wanaendelea kukushughulikia kupitia watu wako aisee. Mwingine sasa kwamba mwezi mtukufu bwana, Mungu ana nguvu yake bwana. Mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi unasemaga hivyo hivyo lakini utekeleze, ukirudi utupi hata siku za ofa. Kwa sababu uliambiwa hukusikia. Next time keep off people's private issue. Sensitive issue kama faragha ya magonjwa, jaribu kukaa nayo mbali sana. Huyu mwingine anasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani, pumbavu zako wewe.